Ndio maana nilifika immediately na kutoa hii vitu. Uchawi Masai ina exist, na wakati tulitoka hapa tukampea warning, alifikiria ni mchezo na itamuaffect sana. Ile kitu ingine mama yenye imefanya kabisa nirudi, nilionyeshwa watoto wamepata kazi na hata hujanipigia simu. Nilitoka hapa kama nimemaliza kazi.
Anauliza ile mambo ya kina nani, kina Joshua venye walipata kazi, anasema hukumwambia. Si unafaa alikuwa amewaombea. Anasema mbona huku unamuuliza hukumwambia?
Nilisema ukipata kazi tafadhali nijulishe, nikwambie vile utafanya. Pesa iwasaidie na mambo mengine ya waandame, ile mikosi yoyote ilikuwa inawazuia kupata kazi ipite mbali sana.
Nadhani ni kusahau alikuwa
Wamepata kazi wapi? Huyu mkubwa
Nilisahau, lakini kutoka utoke hapa tulibarikiwa sana. Hata watoto walipata kazi, walipata kazi kwa Equity. Sasa wako kazi Equity Bank.
Equity Bank.
Hata saa hii wako kazi wote.
Wako kazi. Hiyo ni good news.
Sasa daktari, sasa mambo ya mamangu tuseme imeisha hivyo ama?
Kwa nini?
Si amekuwa wazimu. Sasa tuseme atakuwa hivyo.
Sasa si ndio hii nilimkataza kurudia hiyo uchawi na hakusikia.
Alafu mam, miguu saa hii time tuliacha kama una complain miguu, saa hii miguu iko sawa ama tangu daktari akuombee saa hii iko namna gani?
Saa hizi miguu yangu imepona, hata natembea,
Madhe yako sawa. Madhe si usimame, usimame uonyeshe hapa mama.
hata natembea, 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 miguu yangu ina shida.
Madhe saizi amerudi sawa. Huyu mtu hapo hata anaweza kuingia kwa shamba. Yeni.
Hata kutoka daktari akuje huku,
Saizi madhe nakwambia hata kutunaingia kwa shamba analima kila kitu.
Unaweza
kutoka
Saizi yako sawa.
enda.
daktari akuje huku, hata vitu ile ilikuwa
Eh?
Very nice.
inatembea huku kwa mabati ilienda,
Eh?
Saa hii hakuna.
Sasa mimi nakwambia hata tukikuja hivi hata vivyo wananisumbuana wanasumbuana.
hakuna, hakuna, hakuna.
Yeye madhe anataka kupika, wewe anataka kupika. Sasa inabidi wanasaidiana wote.
Hello baby. Sasa. Oh baby, how are you?
Uko poa.
Kwaje, uko fiti? Mwah, how is you?
Uko poa.
Uko sawa?
Mapenzi na hatamu kweli.
Eh, mama, nimekumiss jameni.
Mapenzi na hatamu.
Mbona hujaniambia unakuja?
Nilikuwa nataka nikusurprise.
Ai,
Yeah, kusurprise uko aje?
niko poa.
Umekuwa vizuri? Yeah.
Nimekumiss.
Don't worry mama, don't worry, it's okay. I am back. Eh?
Niko nakumiss.
Unatunga mudunge ingine, ana anataka. Ana maimis.
Hata mimi So umekuwa peke yako tu?
Hapana, hata mama alikam.
Oh, mama alikam?
Eh, naweza enda kumuita akuja akusalimie.
Oh, okay, sawa basi.
Okay, mom.
Iko sawa.
Come.
Ndio hiyo mambo bro.
Amekuja. Welcome home, welcome.
Oh, hello. How are you, mama?
I'm good.
You're good?
Welcome along.
Hey, good to see you. Good to see you. How are you?
Welcome.
Hey, kwani
Sit down.
Hey, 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 ni
Kaa chini, kaa
Oh.
nini?
chini.
Mbona una kiss mtu wangu?
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds. In my many
Yes, mko namna gani? Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Nafikiri kwamba mko salama. Yes, hata mimi niko salama sana. Na jamani, unajua lazima nakukumbusha sababu nyinyi ni mafansi wangu sana. Na mafansi wa damu, sababu nyinyi watu tumefutana na nyinyi kutoka mbali. Mmekuja na mimi, mnanifuata mpaka pande hii. Yaani hiyo ni shukrani kubwa sana. Na kuna wale labda mashabiki wangu wageni, hakikisha kwamba jamani pale unadunga kengele, weka comment pale, alafu share video yangu kwa watu wawili watatu, niambie haya maneno ndiye anaachilia pale kidogo kidogo, alafu ndio tunaela sana. Kama kuna swali uliza watu wangu wa Toprex, jaesi kwa sababu jamani pale. Make sure jamani umeingia pale kwa Toprex, login pale, register, weka ile pesa kuanzisha, alafu inquiry unaweza uka inquiry anasema tunafanya namna gani. Yes, mambo ya kwenda kwa mijengo niliwaambia achanenge nayo na musikiange maneno. Na wapatie inda easy way kutengeneza pesa. Wacha kwanza wacha mambo ya kwenda kupigwa watu ngeta. Unaingia pale, unakuwa na ka laptop yako tu hapo kwa nyumba mdogo mdogo, basi unaingiza maneno pale. Kwa siku unaweza tengeneza 4,000, 8,000, inategemea vile unawekelea. Kuna wale wanatengeneza mpaka 20, kiangukia sana unatengeneza mpaka mita. Yaani mambo is very simple. Na Vivian amedungia daktari mtambo pale, na wakati alidungia daktari mtambo, pia daktari akanieleza kwamba nimepigiwa na msichana na ameinsist ni jambo la dharura sana, na nikasema okay, daktari kama wamesema tuingia pale, mbona nikatae? Basi nikasema tukuja na daktari hapa, na nataka msichana akuja atueleze labda ameitia daktari nini na issue ni gani, alafu ndio sasa daktari atupatie mwelekeo. Daktari, kwa salama?
Masai, niko chonjo sana.
Yes ma'am. Anaitwa Vivian. Nakuwa namna gani? Mapenzi sasa hii manoga ama tena kuna bado msukosuko?
Yeah, mambo iko sawa.
Mambo iko sawa?
Mambo iko sawa.
Sasa hii sasa nataka nisikie, nataka nianza mwanza kuniambia, Masai tuletee Pampers. Basi mambo inaanza kuchemuka.
Hiyo hapo sasa, hapo ndo tunaelekea
Yeah. Mimi nitakuja hata mkitaka Pampers lori mzima nitaleta.
kabisa.
Yeah, mambo nataka kuona mambo yameanza kukua mzuri ama namna gani? Lakini mlee kama mtu mmoja ameanza kuchosha anahitaji mjukuu. Unaona? Yes. So daktari uko hapa. Sasa waje mwenyewe Vivian atueleze, atuambie labda ameitia daktari nini, ndio sasa tuelezane kuanzia hapo.
Daktari, karibu. Mi nilikuwa nimekuita kuhusu mamangu. Mamangu hata kama mambo mingi imefanyika, bado tu ni mamangu. Mamangu amekuwa wazimu, kichwa imeruka, sijui ni nini. Nilikuwa naomba kama unaweza niangalilia shida ni gani.
Ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Hawezi kuja hapa nje ama
Akikuja hapa nje atavuruga kila mtu, hata hamwezi kaa hapa.
Ndio maana nilikuwa nasikia nyumba kuna gonga gonga pale kwa nyumba.
Tumemfungia na huko. Akikuja hapa hata hamwezi kaa hapa.
Anasema ako violent sana na anaweza toa hata nguo, anafanya ni kama anafanya tu vitu random.
Anaweza fanya vitu mstuke.
Yes.
Kitu ya kwanza Masai, najua anasemanga kitu hata kama ni kidogo, mwenye hawezi shukuru kitu ndogo, hata umpe kubwa hawezi shukuru.
Yes, daktari.
Mimi nashukuru ile mkono umerudisha, unaona tumekunywa chai hapa leo. Mama ubarikiwe sana.
Amen.
Mubarikiwe sana. Wewe ndio umepika ama ni mama? Masai,
Yes, daktari.
kitu kama ni kidogo tunarudisha mkono.
Kawaida.
Tunashukuru mama chai.
Yes.
Ile mkono imetoa ibarikiwe mara saba. Sasa ndio maana nilifika immediately na kutoa hii vitu. Uchawi Masai ina exist, na wakati tulitoka hapa tukampea warning, alifikiria ni mchezo na itamuaffect sana. Najua ng'ombe ya kukamuliwa, wakati tuliweka mpaka akajua sasa mambo yake imeisha, aliapa ya kwamba hatarudi kazi. Ona amemuharibia hapa kazi, lakini kazi nilimwahidi unarudi kazi. So kuna misukuma hapa kadhaa, hii uchawi yenye alienda kutafuta iko na nguvu. Ingekuwa siko hapa mngeona maneno. Kwanza alikuwa ametarget mama, yeye ndio ameingilia kati, amemfungia vitu mingi sana.
Yes.
Lakini mama nilitoka hapa kama nimemwekea kinga, nilimhakikishia hakuna kitu itakudhuru. Unasikia mama? Hakuna kitu, hata mahali unajua mchawi kabisa, enda msalamie, mwambie chochote, mwambie afanye chochote, atakuwa wazimu. Na ni kitu mmeshuhudia. Alikuwa amesukumia hii kijana mambo ya pombe na sigara, mihadarati yani. Alafu ukiona hii amemsukumia pepo ya wanawake, unaona ameunganisha masigara hapa na hii wifu, hii wifu ya kushuka. Akiona mahali popote wifu yoyote anapita nayo. Na ni kitu ina happen sana. Sijui kwa nini inaandama sana maaskari, si huyu peke yake. Maaskari wako na hiyo misukumo sana sana. Akiona nywele anakuwa kama wazimu. Unaona? My friend.
Damu inaanza kusimama, anasimama kwa mwili. Akiona tu ya kasikati kanapita mbele, kia mwili inaanza kuchemuka, mchemuko. Yes.
Akiona wivu aone skirt na plus mihadarati, pesa inaishia hapo. Amesema pesa yake hauwezi kula. Ndio maana ameenda akaapa ya kwamba lazima ashughulike.
Aise mtafutia kazi.
Mm.
Kama atarudi kazi, hiyo uchawi mwandame.
Mm. Mm.
Hiyo pesa msikule.
Mm.
Sasa hiyo uchawi Maasai imemrudia.
Mhm.
Na hiyo siwezi ng'ang'ana kumwanza kumtengeneza saa hii.
Mm.
Hiyo ni kama kupikia mbuzi kitaa.
Mm.
Naona sasa.
Mm.
Ni kama kuosha nguruwe. Juu nguruwe malazi yake ni matope.
Mm.
Sasa utaiosha mara ngapi kwa siku?
Mm.
Vivian, wewe utanikasirikia. Mimi sitamtengeneza hata leo. Wacha akae namna hiyo kwanza. Tafadhali. Kitu kitu tulimpea warning.
Mm.
Mama alishuhudia.
Mm.
Sasa hii tutaichoma tu. Lakini yeye hawezi kuwa sawa saa hii. Juu ni kama kucheza na kazi yangu Maasai. Mimi nikipeana warning na kuanga nimemaliza kazi yangu.
Yana ni ukweli. Yes.
Mm.
Sitakange kuenda tena, nikienda nipeana warning tena narudi kutengeneza huyo mtu.
Eh.
Watu watasema unafanya nini?
Eh.
Unaona?
Mm.
Ile kitu ingine mama yenye imefanya kabisa nirudi,
Eh.
nilionyeshwa watoto wamepata kazi na hata hujanipigia simu.
Mm.
Nilitoka hapa kama nimemaliza kazi.
Mm.
Anauliza ile mambo ya kina nani, kina Joshua venye walipata kazi, anasema hukumwambia.
Mm. Mm.
Si unafaa alikuwa amewaombea.
Eh.
Anasema mbona huku unamuuliza, hukumwambia.
Eh.
Nilisema ukipata kazi tafadhali nijulishe, nikwambie vile utafanya.
Mm. Mm.
Pesa wasaidie na mambo mengine ya waandame, ile mikosi yoyote ilikuwa inawazuia kupata kazi ipite mbali sana.
Nilisema ni eh.
Nadhani ni kusahau alikuwa
Wamepata kazi wapi? Huyu mkubwa
Nikusahau, nilisahau. Nikusahau, nilisahau, lakini kutoka utoke hapa tulibarikiwa sana. Hata watoto walipata kazi, walipata kazi kwa Equity. Sasa wako kazi Equity Bank.
Equity Bank.
Hata saa hii wako kazi wote,
wako kazi. Hiyo ni good news.
wako kazi wote.
Ndio maana tumekuja tukianza na chai moto moto hapa. Nimefurahi sana hiyo chai.
Tumebarikiwa sana, tumebarikiwa sana.
Wow. Yeah, so two of my younger brothers wamepata kazi wako Equity, venye uliomba tu na ukasema mambo itakuwa sawa. Hata mi nafurahia. Saizi hata pia mimi mzigo kidogo imepunguka, kama imepunguka wao wamepata kazi inamaanisha mambo inakuwa at least rahisi kidogo kwetu.
Yes.
So mi nashukuru sana tena daktari kwa sababu venye hawa vijana wameingia, hata wao walikuwa wameanza mambo mingi. Kuna wenye walikuwa najua walikuwa wameshaanza kuingia ingia kwa mabaa hapa, na unajua the moment watu wameanza kuingia kwa hizi pombe sana, mtu anakujanga anapotea. Lakini right now as we speak watu wako busy, hata ukiangalia lifestyle imechange kabisa. Wanang'ara, wana keep time, wanafanya mambo yao. And me inafurahisha sana.
That's a good news, bro. Ah.
Hii sasa ni matunda imeanza kuonekana kwa familia.
Mm,
Mahali popote nimefika na hakikishanga hiyo boma imechange completely.
mm, eh, ah,
At least mtakuja, hiyo ni legacy nawacha.
eh,
Juu mimi sina tamaa ati nitafanya hii kazi milele.
eh,
Ile kama uko na uwezo fanya saa hii.
eh,
At least hata kama nitakuja kuachia unajua niko na kijana mahali, wakati nita retire nitawaachia kijana ataendelesha.
mm,
Sasa mimi nitakuwa nimeacha legacy, mtakuwa hata mkikuja nyumbani kusaidiwa, niko pale.
eh, eh, eh,
Sijui kama nitakuwa na nguvu, lakini I wish mfanikiwe saa hii mapema.
eh, eh,
Sasa daktari, sasa mambo ya mamangu tuseme imeisha hivyo ama?
Kwa nini?
Si amekuwa wazimu. Sasa tuseme atakuwa hivyo.
Sasa si ndio hii nilimkataza kurudia hii uchawi na hakusikia. Mara ya kwanza alikuwa na uchawi akapeleka mpaka kwa kaburi. Nikwambia mchawi kubadilika inakuanga ngumu.
mm,
Sasa akiwa wazimu hivyo, wakati atachange, sasa atachange completely. Naona? Mchawi ni mchawi tu. Ni kama useme mtu kama mwanajeshi akitrainiwa, si raia tena. Hata aritaye hiyo bado ni mwanajeshi.
mm, mm,
Enda umchokose uone. Hii miti kama hii inaweza kuwa bunduki.
mm,
Anaweza tumia miti kama hii kupiga watu kama 50.
mm,
Askari ni askari ama Mr. naongea.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli venye unasema. Ni kweli.
Training ya askari ni kama uchawi. Yes, isha ndani yako hivi hivi.
mm, eh,
Unaweza onekana umeinua mikono kabisa umechange, lakini ni ngumu, ngumu sana.
mm, mm,
Ako na roho ngumu kama mawe.
mm,
So ndio nimesema nimeomba msamaha, sitamtengeneza. Wacha akae namna hiyo kwanza, akule punishment. Ndaenda nifikirie.
Alafu mam, miguu saa hii time tuliacha kama una complain miguu, saa hii miguu iko sawa ama tangu daktari akuombee saa hii iko namna gani?
Saa hizi miguu yangu imepona. Hata natembea, hata natembea, hata natembea, natembea, natembea.
Madhe yako sawa. Madhe si usimame. Usimame uonyeshe hapa mama. Madhe saizi amerudi sawa. Huyu mtu wako hata anaweza kuingia kwa shamba.
Miguu yangu ina shida.
Yeni.
Hata kutoka daktari akuje huku.
Saizi madhe nakwambia hata kutunaingia kwa shamba analima kila kitu.
Kutoka
Saizi
Unaweza enda.
daktari akuje huku.
ako sawa.
Hata vitu ile iko
Eh?
Very nice.
inatembea huku kwa mabati.
Eh?
Ilienda.
Sasa hakuna.
Sasa mimi nakwambia hata tukikuja hivi hata vivyo naona ni kusumbuana wanasumbuana.
Hakuna. Hakuna, hakuna.
Yeye madhe anataka kupika, wewe anataka kupika. Sasa inabidi wanasaidiana wote. Saizi mambo imekuwa sawa kabisa.
Sasa ndio anatwanga upendo na kazi ya daktari iko very legit.
Yeah.
Yes.
Sasa hii uchawi, najua siku hiyo niliwaambia mnikumbushe niweke kinga kwa hii boma na mkasahau.
Madhe ako sawa.
Nikaenda. Sasa ndio maana hata lakini ile kinga nilikuwa nimewekea ndiye imeokoa sana.
Yeah.
Mama, hii uchawi ilikuwa ikuangamiza na huyu kijana wako.
Kabisa.
Lakini kwa ile nguvu nilipewa na Mwenyezi Mungu imesaidia sana, imemrudia mwenyewe. Na si hapa peke yake. Mahali popote nimefanya kazi, mchawi akirudi kufanya kitu kama hiyo, huwa inamuangamiza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Ingekuwa msichana pia hayuko upande hii, msichana pia angekuwa na hiyo shida, lakini sasa unaona yeye hayuko na yeye. Yeye ako upande hii.
So saizi tuko safe kabisa, mambo yetu iko shwari kabisa. No, lakini hata mi venye nasikia niko tofauti kidogo. Si nilikuwa na wasiwasi, mara nakaa hivi nasikia ni kama niko siko sawa, lakini right now nasikia mambo iko sawa. I think what we'll do na Vivian I think ama tupeleke mama kwa Mathare ama itakuwa ni aje, sababu sijui
Pale
Juu tuwezi kaa na yeye. Sasa utakaa na mtu ameruka akili.
na ako violent na unaona yeye ni mkubwa, hakuna mtu ako na nguvu ya kumshika hapo, nani atakuwa around? Mimi naona ni kama tutampeleka hospitali huko, akae huko.
Itabidi tumempeleka huko.
sasa anda akaekea Mathare kwanza, ile wakati sasa daktari atadecide kuja kumtengeneza, akiona sasa ako ready kubadilika. Akiwa ready kwenye kiwango ya mabadiliko, basi hapo ndio daktari sasa atakuja mwenyewe asema sasa huyu nikimtengeneza sasa hii atakuwa ako sawa.
Yeah. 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 Exactly. Hivyo ndo tutafanya exactly.
Yes.
Sasa yeye daktari wewe ndo utatuambia hiyo muda yenye atakaa huko ndo tujue sasa venye tutapanga kumwendea.
Lakini mimi ningependa sana akinimuona at least nimuone naona venye ako.
Umuone na ni mtu anaweza kupiga. Hey, huyo
Wewe unasemanga
Mimi hata sina shughuli.
hapana.
unasikia wazimu, unasikiaga wazimu venye unaonanga wazimu. She's worse than a man.
Anatoa nguo mbele ya watu. Hapana. Huyo apelekwe tu huko hospitali.
Wacha akae, wacha akae na
Sasa niulize, akitoa nguo mnamfanyaje kama ameshatoa nguo mnamfanyaje?
Huyo ni mtu mwenye huwezi mkaribia. Ukimkaribia atakupiga.
Sasa yeye venye tunaongea sasa yeye ako hivyo tu.
Amefungiwa kwa nyumba, inabidi amefungiwa hapo because sasa hawezi toka nje na hiyo masaa.
Hata mmefanya vizuri kumfungia.
So
Juu saa hii ingekuwa anawaibisha sana. Hiyo ni aibu, aibu sana, aibu sana.
kwa watoto wako hapo nje. Sasa afadhali tu akae huko kwa nyumba afungiwe. Actually mimi ndo nimesema tu afungiwe kwa nyumba because sasa wamenipigia simu wakiniuliza tutafanya aje, nikasema because huyu tutakaa chini kwanza, unajua tuwezi make decision ya kusema ati tunampeleka Mathare kabla tujaongea. We need to tuongee na watu wako wa Vivian kwanza, tujue kama that will be the next solution.
Yes.
Tujue tumpeleke akae huko kidogo, ndio wakati atatulia tujue sasa kama daktari ataweza kumfanyia maneno arudi akuwe sawa.
Yes. Lakini daktari amedecide amesema sahi no utengenezaji hapo hakuna. Lazima akae pale kwanza afanye ashike adabu. Ndio wakati anakuja kufanya utengenezaji.
Mama, niko na swali moja kwa mama. Mama, huyu mtoto wako Rosemary anakuanga na ndoto ndoto zinamsumbua. Juu unaona hata kazini anakuwa na usingizi mingi, anaotaota, na unajua Equity ni mahali penye unakuwa alert 24 hours. Hiyo ndoto zinamuaffect mpaka mchana akifanya kazi. Umeshuhudia ama ni kitu ambaye inaonekana hapa? Nataka nimalize kazi yako leo kabisa.
Ako na shida hiyo.
Completely. Ako na hiyo shida.
Ako na hiyo shida.
Naona inaweza kumletea
Lakini daktari
mikosi mikosi. Unaweza kuwa unahesabia mtu pesa 5,000 na unashikwa na usingizi, unasikia umempea 200,000 ama 30,000. Hiyo si ni kazi unaharibu.
Ni kazi unaharibu.
Hiyo pepo inafaa iondolewe.
Hiyo inafaa niikamilishe.
Yes.
Najua nikikuhusia kitu nakwanga nimeonyeshwa inaweza kumletea shida. Anaitwa Rosemary. Ni namba first born ama namba ngapi?
Ni first born.
Oh yeah.
First born.
Rosemary.
Yeye ndo kifungua mimba.
Ndajua vile ndaikamilisha saa hii nikimalizana hii uchawi ndamsaidia. Na akikuja jioni umkumbushe. Mkumbushe. Kuna maswali ndaongea naye kidogo private kidogo.
Yes.
Sasa mambo yangu imekuja sawa. Juu hata kuna pesa nangojea milioni 2 kwa kikundi.
Wow.
Madhe ameishi kuapply sana hiyo nini?
Hiyo ni good news.
Kutoka yeah, ameishi kuapply sana I think in a period ni miaka kama 2 mam, si ndio?
Miaka kama 2
akijaribu kufanya project yake, lakini in one way or another anaenda kila kitu inakuwa sawa, lakini akienda kitu tu inafanyika ataambiwa hiyo pesa hataweza kupata. Unaona? But since daktari akuja afanye mambo yake, amekuja ametuombea, ameondoa hizi mauchawi yote.
Yes.
Madha alikuwa ametulia tu kwa nyumba, akapigiwa simu.
Confirmation.
Akaambiwa nini ile application yake hiyo chama alikuwa anataka milioni 2 imekuwa successful.
Yes.
ABCD hata nipigia simu nika confirm, mimi nikafurahia, nikasema sasa ile project yake ilikuwa imekwama, at least mambo itaendelea sawa.
Mama, unakumbuka daktari akitoka hapa alikwambia anataka akirudi hapa in the next few moment hapa mbele apate gorofa hapa. Sasa umeamini sasa?
Nimemwamini sana. Amefanya
Huyo msichana ndiye atajenga hiyo gorofa. Very serious. Na umwambie usisahau tafadhali. Mshahara, achakula mshahara. Mshahara ya kwanza. Asisahau kutoa fungu la 10 kwa hiyo mshahara. Si aniletee mimi, apeleke kanisani. Mimi sichukue fungu la 10. Apeleke kanisani. Hata lakini kama kuna kasukari kidogo siwezi kataa, lakini
Lazima daktari, lazima
fungu la 10 10% ya mshahara yake ya kwanza peleke kanisani. Namba 2, fungu la 10 watoi tu hivi hivi ama tunalipa na simu haiwezi kukusaidia. Fungu la 10 unatoa pesa cash, unaweka kwa nyumba 3 days before Sunday ndio upeleke kanisani. Inakaa kwa nyumba siku ngapi?
Siku tatu.
Siku 3. Peleka kanisani ikiwa cash ama kwa bahasha. Hiyo ni fungu la 10. Hata kama pastor atafanya mambo yake, hiyo pesa imekubaliwa. Ye mambo yake kama ni mtu wa tamaa, mambo yake atasambaratika, lakini mwenye ametoa lazima atabarikiwa. Najua sisemi pastor wote ni wabaya ama ni wazuri, lakini kuna wengine hawafuati process ya fungu la 10 venye inafaa. Mtu anatolewa pesa kwa simu, unasikia ameenda kununua gari, anaenda kufanyia nini. Fungu la 10 iko na process. Lazima iombewe, ifanyiwe 1 2 3. Bas, hata kama kuna kitu atatoa hapa atumie kama mahitaji yake, wewe mwenye umetoa unabarikiwa. Ni kitu imesaidia watu wengi. Mwenye amefuata hii mafunzo Masai, hayuko vile alikuwa. Ina protect kazi yake, ina protect hiyo pesa chenye anafanya, inafanikiwa. Umenipata? Fungu la 10 ita protect ndoa yake. Na ndakuja kushuhudia ama kuhudhuria ndoa yake kanisani. Atafanya harusi.
Amen.
Wow, thank you very much.
Hiyo ni baraka tayari nimeona. Munialike jamani, msinisahau.
Tutakualika.
So mam, tukimalizia ndo tuache daktari akichoma hizi mambo ya hizi machawi ya huyu mama Vivian. So we kulingana venye umeona kazi ya daktari, unaweza ukaambia nini watu wenye ambao wanakutazama sasa hivi? Unaweza kueleza namna gani kuhusu daktari? Experience yenye umeona wewe mwenyewe kulingana venye daktari amefanya kazi, watu wamepata kazi, amekutengeneza miguu ilikuwa inauma, ametengeneza boma, ona pesa yako ambayo ilikuwa umeapply kwa muda ilipita, pesa imekuja. Unaweza ukaambia nini watu?
Sasa mimi ningekuwa nawaambia hii daktari ni mzuri sana. Huyu atakagi kukula pesa ya mtu hivyo. Ni anakujanga anatengeneza mambo yote ikakuwa sawa.
Yes.
Lakini hii daktari ni mzuri. Hata kuna mwingine aliniambia atampee kazi. Akuje amuombee.
Wow, shukrani sana. So my people, mwenye macho ambiwi tazama. We kama uko na macho mbili, uweze ambiwa hata tazama hapo. We ni mtu ambao unajua na ile kazi ambayo imefanyika hapa, na msisema ati oh, namna gani, we mwenyewe jitazame. So tukiendelea kuacha daktari akichoma hizi madawa ya huyu Mama Vivian, na amesema kwamba Mama Vivian aweze kamwachilia sahi, acha kwanza afanye fanye apatapata mafunzo kidogo, ndio sasa ile time daktari atakuja asema haya, hii mama sasa naona imekubalika sasa kwa jamii, acha niifungue, nataka kuiachilia. So jamani, endelea kunifuatilia pale jamani, tafadhali subscribe to my channel pale, nikifikisha hata 20K subscribers nitafurahi sana. Just see me to the next episode. Nawapenda sana, shukran.
Watu ya Mombasa naona wame request sana, wanataka nifike huko Masai.
Yes. Haina shida, mimi niko, mimi ukisema tukajenga Mombasa hapo. Sababu nani?
Mombasa nakuja hii wiki. Hii wiki Mombasa. Kuanzia Mariakani mpaka Malindi, Kilifi yote hii wiki nakuja huko.
Sawa sawa.
Mnisubiri, kama uko na request peana location kwa Masai mapema mapema.
Na unajua mimi napandaga daktari akisema tunaenda Mombasa juu nafurahi, najua naenda kupanda ndege. Sasa hii ndio inakuanga furaha yangu. So jamani, mimi nawapenda sana, shukran. Till next time.